Karibishe makamu mwenyekiti wa kamati hii Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo. Karibu kiongozi.
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kibaha safi! Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wetu wa mkoa, kaka yetu Abubakar Kunenge, Mheshimiwa Jumanne Sagini, naibu waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, naibu waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa naibu katibu mkuu ndugu yetu Franklin Rwezimula, Mheshimiwa katibu tawala wetu wa mkoa, waheshimiwa sana wakuu wa wilaya wakiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji, waheshimiwa wakurugenzi, kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya, wakuu wa taasisi wote ambao mko hapa, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, pamoja na waandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Wasalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasimama mbele yenu kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, ambaye kamati yetu ndiyo kamati ambayo inatoa ushauri lakini pia inasimamia wizara hii ya Katiba na Sheria. Na pamoja na mimi ambaye naitwa Florent Laurent Kyombo, ni mbunge wa jimbo la Misenyi mkoa wa Kagera, lakini pamoja na mimi nimeambatana na mjumbe wa kamati ambaye ni binti yenu mwenyeji wa hapa, dada yetu Dr. Alice Kaijage. Na nitaomba mheshimiwa mgeni rasmi, kwa umuhimu wa kuwa na mjumbe huu, muda wangu nitaugawa mara mbili ili Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage apate nafasi pia ya kutoa salamu za wabunge wote wa mkoa huu wa Pwani, lakini na pia ajazie kidogo kama mwanamama anayeguswa na kampeni ya Mama Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kwa kweli tunayo faraja kubwa wananchi kuona upendo mkubwa wa Mheshimiwa Rais na hasa kutoa bajeti kubwa ambayo inasaidia wananchi wetu katika eneo ambalo tulikuwa tunaona kwamba kazi ni kubwa, ni haki kubwa zilikuwa zinakiukwa, ni haki ambazo zilikuwa zinakoswa na wananchi wetu. Lakini kwa upendo mkubwa Mheshimiwa Rais akasema hapana, nitoe msaada huu wa kisheria ili changamoto zozote zilizoko ndani ya ardhi ziweze kupatiwa ufumbuzi wa kisheria, lakini changamoto ndani ya mirathi, changamoto ndani ya ndoa, ndani ya masuala ya jinai na ukatili wa kijinsia pamoja na ajira. Mheshimiwa Rais akasema hapana, kwa upendo mkubwa nihakikishe kwamba wananchi wangu wanapata msaada huu wa kisheria. Sisi wananchi kama wawakilishi wananchi wa bunge kutoka kwenye kamati yetu, tunayo kila sababu ya kuungana na nyie wananchi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Huu ni upendo mkubwa ambao mnaona ni jambo jipya ambalo limekuja ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunayo kila sababu wananchi kuendelea kumshukuru, kumwombea afya njema na kuendelea kuomba hii kampeni sasa iendelee. Na mimi niwahakikishie kama wasimamizi wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, ambao sisi ndo tunasimamia bajeti, Mheshimiwa mgeni rasmi, pale waziri wa Katiba na Sheria na naibu wake watakapoleta mahitaji kwa jambo hili ambalo linafanyika jema kwa wananchi wetu, sisi kama kamati tutaliunga mkono kuhakikisha tunapitisha bajeti ambazo zitawasaidia kufikia hadi wananchi wetu ndani ya mashina, ndani ya matawi, ndani ya vijiji, ndani ya mitaa, ndani ya kata, wilaya pamoja na mikoa yote, ili tuweze kupata msaada huu. Kwa hiyo waheshimiwa wananchi, mimi kwa uchache huo niombe sasa nimkaribishe dada yetu Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage uje hapa na wewe utoe salamu za wabunge wa mkoa huu, lakini pia ujazie kwa kuwa mama ameweza na kina mama tunamuunga mkono kwa kazi nzuri anaifanya. Karibu sana.